Lake auliza ni ipi Ismullahi al-A'zam? Kwanza kabla hatujasema ni ipi, nini maana Ismullahi al-A'zam? Ismullahi al-A'zam ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu humjulisha mja wake, na kwa jina kama hili Mwenyezi Mungu humuombi lolote ila hukupa. Lakini mara nyingi mwenye Ismullahi al-A'zam hamuombi Mungu lolote. Ajabu, ukiwa na Ismullahi al-A'zam ni kwamba huna utakalo kuliomba ila Mwenyezi Mungu atafanya nini? Lakini kawaida wenye Ismullahi al-A'zam huwa hawaombi kwa heshima ile Ismullahi al-A'zam. Anena, ya nini ni muombe kama kuna jambo mimi lastahiki kuwa nalo moja kwa moja yeye atafanya nini? Atanipa. Tuko Ismullahi al-A'zam wanazuoni wamekhtalifiana. Je, ni ya Hayyu ya Qayyum, ni Allah, ni lakini mimi nitakupa kitu kimoja. Ismullahi al-A'zam ni namna gani wewe utaadhimisha Allah? Mwenyezi Mungu atakujalia katika kila jina lake ni Ismullahi al-A'zam. Taalluqi yako wewe bi Allah jalla jalalu hukufanya kila katika jina lake likawa ni Ismullahi al-A'zam. Kuna bwana mmoja Mwenyezi Mungu alimjalia akawa nalo hili jina. Kuna mwanafunzi wake akawa siku zote humwambia, ajua kwamba fulani ajua Ismullahi al-Azam. Amwambia, shekhe, naomba mimi unifundishe, nataka unifundishe na mimi Ismullahi al-Azam. Amwambia, wapo tayari nitakufundisha, usiwe na haja ya kuniomba. Ah, shekhe, mimi niko tayari, sijui hivi, sijui hivi, sijui hivi, sijui hivi. Akamwambia, mimi nitaka nikutume leo, nina utumwa muhimu, hayo mazungumzo tuyate baadaye. Unajua miji ya zamani ilikuwa kwa ina sad mlango, yani mahala watu wote wa kuingia utakuwa ni kwa hapo na kutoka ni kwa hapo, kama ile the Great Wall. Umefahamu ha? Akamwambia nenda kaketi pale, angalia kuna kitu gani chafanyika, lakini wakati wa magharibi, lakini usizue rabsha yoyote. Akaenda akaona mzee karibu ya magharibi, unajua magharibi hufungwa ule mlango, amekuja na tita la kuni. Ule askari pale humwambia hakuna ruhusa, rudisha kuni huko, hakuna kutia kuni ndani ya nyumba tafadhali. Ule mzee yazungumza naye ule askari, tafadhali. Ule askari mkali umsukuma ule mzee, uliokota tena lile tita kalieka, ule msukuma mpaka kawa huyu bwana zimempanda huyo ule kijana ule zimempanda, ataka kwenda kumrukia ule askari, lakini akikumbuka mwalimu wake amwambia kadhaa kadhaa kadhaa. Sema bwana, mambo mengine kutumwa ukaambiwa stahimili bwana, hayataki mimi bwana siwezi tena hapa, lakini mimi sitamwambia shekhe siku ya pili mambo kunituma kisha kunambia mimi vumilia, mimi ungemkata makofi leo. Akarudi kwa shekhe akamuuliza kuna nini, Shekhe amuuliza anaambia kuna nini, akamuelezea ile, akamwambia bwana, mimi siku ya pili shekhe usinitume. Akamwambia yule mzee ndo alonifundisha mimi Ismullahil, yule mzee umuonao mwenye ile tita la kuni, maana kama wewe ungemwapiza wewe, Mungu ajalie amzamishe kwenye nini? Ismullahil azam huinui mikono ila on the spot, dua huwa makbuli. Ismullahil azam huinui mikono haiyarudi dua wa makbuli. Akamwambia ule mzee ulimuona mwenye tita ndo alonifundisha mimi, ingekuwa na wewe ule ungemfanya sasa yao akaonekana kichwa mbali miguu mbali. Nikakwambia bado huyastahiki. Wenye Ismullahil azam huwa ashaddu nasi sabra, wasubiri sana na hawana kujiona na hawajui kukasirika. Kwa sababu gani? Wajua wakikasirika linapowatoka neno limetoka, halirudi. Lakini adab ile taalluq yao na Mwenyezi Mungu, huyo Mwenyezi Mungu amenitakia nipate mtihani huu, mimi nitausubiria. Kwani atatoka mtu huko aje mpaka hapa akutukane tu hivi hivi? Si ni amri ya Mungu? Amri ya Mungu. Toke huko akuona msikiti la hapa, Mungu amemtuma. Vipi wewe utasubiri? Mwenyezi Mungu atupe adabu na majina yake.
Tuyaheshimu na kushikamana nayo majina yake kisawa sawa, lakini usishikamane na maina bila vitendo na vitendo. Shikamane wewe, ukisikia Arrahmani ni mpole na wewe mpole, Arraufu, Allatifu, kila kitu shikamane nacho na khalas, Mungu atakufungulia. Naam.